Tuna zoezi la uzinduzi wa chanjo ya surua rubela kitaifa, lakini katika wilaya yetu leo tumezindua katika kijiji kinachoitwa Ulindwanoni, na tunatazamia watoto ambao tutaenda kuwachanja ni 100,350 kwa wilaya nzima, na wilaya nzima tuna vituo ambavyo vitaenda kutoa huduma hii ya chanjo ni vituo 58 kwa wilaya nzima, jimbo la Ulyankulu na jimbo la Kaliua. Kwa hiyo tunawahamasisha, wito wangu ni kuwahamasisha wananchi wote, wamama wote, kuwaleta watoto kwa ajili ya chanjo ya surua na rubela. Chanjo hii itawakinga watoto dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa surua rubela, na ugonjwa wa surua rubela unaambukizwa kwa njia ya hewa. Kwa hiyo wito wangu, naendelea kuwasisitiza wananchi wa majimbo yote mawili ya Kaliua na jimbo la Ulyankulu kujitokeza kwa wingi ndani ya siku 4 ambazo serikali imetupa kwa ajili ya kampeni hii ya kitaifa, muweze kupata chanjo ili watoto wetu wakingwe na magonjwa yanayoambukiza. Lakini tunamshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa jambo hili zuri, jambo jema kabisa la kuwajali wananchi wa Tanzania, hususan wananchi wa Kaliua ambao leo hii ametupatia chanjo hii, tunaendelea kuwapatia watoto hawa. Lakini bila kusahau ni shukuru Wizara ya Afya ikishirikiana na Wizara ya TAMISEMI pamoja na wadau ambao wametuwezesha kupata chanjo hizi, lakini kutuwezesha mafuta na usafiri. Ni matumaini yangu kwamba idadi hiyo ya 100,350, idadi ambayo tumepangiwa kuwapa chanjo watoto, tutafikia na tutazidi, kwa sababu naamini Kaliua tuna watoto zaidi ya idadi hiyo ambayo tumeiweka.
Zoezi letu tumezindua leo na uhamasishaji umeanza siku chache zilizopita, na tunashukuru Mungu, uhamasishaji kwa kweli umefanyika kikamilifu na uitikio ni mkubwa sana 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 kwa wazazi wenye watoto chini ya miaka 5, kwa maana miezi 9 mpaka chini ya miaka 5. Kwa tunashukuru maeneo mbalimbali wilaya Kaliua mpaka sasa hivi kuna mkusanyiko mkubwa sana wa watu wanaendelea kupata huduma ya chanjo kuanzia leo.
Nimemleta mtoto kuja kupata chanjo ili ajikinge na magonjwa ya surua na polio.
Nimemleta mwanangu apate chanjo ili asipate ugonjwa wa surua.
Lakini kuwafanya watoto wale waweze kuishi kwa raha, kwa amani, bila maradhi ni jambo la pili. Kwa hiyo harakati zetu za kuwaleta watoto duniani ziende sambamba na namna bora ya kusimamia ulinzi na afya zao. Tumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anajua Kaliua kuna watoto, anajua Kaliua kuna wazazi, wazazi wenye uchungu wa kulinda maisha ya watoto wao. Kwa sababu anajua Kaliua kuna watoto, Mheshimiwa Rais anaendelea na jitihada za kulinda afya za watoto huyu, na ameamua kuleta chanjo. Chanjo hiyo itawakinga watoto wenye tatizo la polio ili wasipate tatizo la polio. Itawakinga watoto kwenye tatizo la surua ili wasilipate tatizo hilo. Itawakinga watoto kwenye ugonjwa wa rubela ili wasipate ugonjwa huo. Na kwa maana hiyo basi nitumie fursa hii kuwapongeza nyie mliokuja hapa na watoto wenu ili muweze kupata chanjo hii muhimu.